Amos.
Yes, Mwashumbe.
Habari ya asubuhi Amos, uko salama?
Niko salama, labda nyinyi kule studioni.
Studioni tuko salama bwana, habari ya Naivasha?
Ah, Naivasha kwema kabisa, ni samaki tu.
Asante sana. Umesema kwamba mtoto Lydia anakusumbua akili.
Ah, mtoto bwana nilikuwa naye huku Naivasha.
Eh.
Tumekaa huku karibu miezi miwili, lakini kidogo alienda Kisumu ndio kwao. Kwao ni huko Kisumu.
Kwa hivyo mapenzi yalianzia Naivasha.
Ah, mapenzi alianzia Naivasha jameni.
Alafu
Yalikuwa yamenoga kabisa.
okay, yalianzia vipi? Kwa mara ya kwanza kukutana na huyu mtoto mlikutaniana wapi hapo Naivasha?
Okay, hapa Naivasha nakaa ile sehemu inaitwa Karagita.
Mm. Najua uko chini kwa makampuni ya maua hapo.
Bas.
Uko chini mwisho kabisa Karagita.
Sasa Karagita hapo Matangine.
Eh.
Ehe.
Niko hapo Matangine sasa. Sasa huyu mrembo
Eh.
Eh.
niko kuna sister yake huko anafanya pia kwa kampuni huku.
Okay.
Sasa alimalizanga form 4 last year, akawa amekuja kutembelea sister yake sasa.
Eh. Okay.
Sasa mimi nilikuwa nimeenda kutembea hivyo kuangalia hivi bwana mtoto amebeba kidogo ni ka brown skin, mimi nikapendezwa.
Ehe.
Unajua kama mwanaume nikasema hapa hata kama watanitusi lakini hata niseme nitoke.
Ndio. Ndio.
Mimi nikaenda nikamwambia, "Hey, naje mrembo." Nikajitetea tu hapo hivyo, akaniambia, "Ah, sijui nini." Yaani hakurespond.
Eh.
Mimi nikarudi zangu kwa nyumba lakini sikuchoka.
Ndio.
Okay.
After 3 days tena tukakutana sasa naye ghafla tu kwa barabara. Mimi nikajieleza tu, yani kujitetea.
Mhm.
Uh-huh.
Akaniambia hata nifikirie. Nikamwambia sasa wewe ndafikiria, lakini hata hivyo niachie hapo hivyo nitakushtua.
Eh. Okay.
Sasa mimi nilimwambia akanipatia namba
Mm.
na kumbe pia alikuwa anaacha lakini kujifanya fanya tu. Sasa hiyo mimi nikaenda na namba na nikakaa na nikanyamaza.
Yes.
Mhm.
Kidogo kidogo hivi akanipigia, mimi nikaona ni namba. Kuangalia hivi nikaona ni nani, atipigia. Nikamwambia, "Hey, kwani umepata je namba yako na mimi bado sijakupigia?" Ati niliomba brother yako. Nikamwambia okay. Ndio vile tena nikamwambia, akasema ni sawa. So mapenzi yetu hapo ikashika, nikamkaribisha kwangu.
Mm.
Kuja kwa nyumba siku moja hivi.
Mm.
Hakuwa mbaya. Bado mtu mimi nilibaguza venye yako, yani body language. Alafu ana madharau, ako na heshima zake.
Hebu nikuulize, ukamkaribisha kwako, kwani wewe uko na nyumba yako?
Sasa najua huku ni Karagi, huku hivi na ni town, sasa kwa plot kwa nyumba yangu ya.
So wewe, kwani wewe una miaka mingapi jamani?
Okay, I'm 23 years old.
23, uko na nyumba yako?
Plot, mimi nafanya kazi huku, home ni Busia, nyumbani kwetu ni Busia.
Ni nyumba ambayo amekodisha.
Oh, nyumba uliokodisha pale ukamkaribisha akakuja ndani.
Mm. Rental.
Ya nyumba kukodi, kwetu ni Busia huko boda.
So huyu mtoto wa kike Lydia na miaka mingapi by the way?
Alikuwa amemaliza form 4 last year, nafikiri kama imeenda sana ni 20 years. Ni mtoto wa 2005.
Mtoto wa 2005.
20 years.
Yeah, ndio.
2000 hiyo ni 20.
2025 hiyo ni 20 years angalau.
Ni 20. 20 hapo.
So ukamkaribisha kwako nyumbani pale alafu
Mm.
Ya, mimi nikamkaribisha, sasa aliniambia anakuja.
Mm.
Nikajua ni utani, lakini mimi nikajipanga tu kama mwanaume, nikaamka asubuhi, alikuwa anapenda energy drink. Nikaenda nikanunua Predator tatu na nikampikia kamchele, najua sisi ni watu wa Western.
Mhm. Hapo ni nguvu kama nguvu, he?
Nikanunua unga tu iko tu hapo in case of hahitaji.
Eh.
Unga ilikuwa hapo na mayai nikanunua tu. But nikampikia mchele na viazi vitamu.
So mtoto akakuja pale vile ukatengeneza
What a combination. Ati mchele na viazi vitamu?
Si ndio, yaani mchele nilipika separate, viazi vitamu pia nilikuwa nimepika hapo chai. Sasa kama anasema hakuna mchele, kuna viazi vitamu hapo na chai, kama yenye hata nice nayo.
sasa
Yaani nimejipanga.
Lakini mchele kuna mboga pale kwa mchele, stew iko.
stew.
Ya, mchele nilikuwa nimeupika na nini? Na cabbage.
Mchele na kabu na mayai, umesema pia mayai ilikuwa.
Oh.
Basi ilikuwa hapo lakini sijapika. Na iko tu ni kama in case hahitaji kula ugali, kuna mboga hapo nishanunua na unga iko.
Kwa hivyo ukatengeneza
Ulikuwa na vitu vingi lakini nyama sijui kwa nini inakosekana.
Na sungenunua nyama tu badala viazi, kabeji na kadhalika.
Vitu vingi bwana.
Sungenunua tu nyama, mayai.
Mbona una vitu vingi na una nyama bwana?
Ni buffet, buffet.
Uko na mchele, uko na viazi vya tamu, uko na unga, uko na mboga, uko na mayai.
Kabeji.
Au we ni vegetarian?
Mwezi ilikuwa kona hiyo story na nyama.
Ah, si kuna nyama inapimwa siku hizi ya 100 ndugu yangu.
Sasa okay. Mimi nilitaka nijionyeshe niko chini hivyo.
Uliwezi?
Oh, strategy.
Eh.
Ndo nimjue yeye vizuri, lakini mrembo venye alikuja kumbe pia si mbaya, akakubali venye iko.
Eh.
Akasema amui vitu ungenunua zote. Yeye akakunywa tu chai, tukakunywa chai na mchele, akasema tu chukua kikombe chako, tukakunywa, tukamaliza.
Eh. Eh.
Akasema baby nimeona hapo energy ni za nani? Nikamwambia baby hizo ni zako, hapa ni kama kwako, feel free guy. Akaamka akanihug na akachukua.
Amefurahi.
Tukakunywa hapo. Akafurahi.
Okay, sasa mshakula mchele, mshakula viazi vitamu, mayai yalikuwa yako parking kidogo,
Yes. Yeah.
amepiga Predator pale vile, sasa nguvu kama nguvu.
Walai.
Alafu
Sasa tukakaa hapo kwa kiti hivi, nikamwambia the feelings niko nazo kwake pia by the way, alikuwa hata akatoa machozi, akaniambia kumbe pole, nilikuwa nakusumbua yani sijui nini. Kumbe kuna mapenzi ya kweli hivi. Ah. Hiyo
acha story mingi. Alafu
siku akaenda tena, mimi nikapanga siku niko off tena, nikamuita akakuja.
Siku ya pili alipokuja
Unajua siku ya pili hapo kama mwanaume sasa, mimi vile nijipange na nikamjipangia yeye pia akakuja, tukaenjoy.
Kwa hivyo kubla haza klama ikafanyika.
Hiyo ikafanyika.
Apparatus
Mbili mbili.
promulgation, katiba ilikuwa tayari promulgated ama
Zilikuwa nilikuwa na nyanya, nilitumia tu vifungu mbili peke yake.
tunauliza, hiyo katiba uliyosoma hiyo siku ilikuwa tayari ugatuzi ushafanyika?
Hapana, ilikuwa mara ya kwanza sasa nafanya ugatuzi.
Wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kugatua hiyo katiba? Una hakika ilikuwa hakuna gavana mwingine ambaye alianza kumiliki hiyo kaunti?
Mimi ndo nilikuwa wa kwanza.
Wewe ndio gavana wa kwanza kabisa kuanza kutawala hiyo kaunti?
mi nadhani pia maybe watu pia kuna vile maybe hawaelewi mambo ya ugatuzi.
Wewe wacha hizo wewe. Wewe.
Ni mtoto mdogo hata akakuja, nikasema ikawa tu akanisumbua, lakini nikamaliza. Tena amekuja karibu mara 4.
Kwa hivyo haikuwa rahisi kufanya ugatuzi
Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi.
kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Hapo sawa, hapo tunaweza kubaliana.
Ah, sawa, angalau hapo sawa.
Lakini ati ugatuzi tu mara ya kwanza tayari gavana ameapishwa.
Sasa amekuja,
Ati.
Ati ugatuzi mara ya kwanza gavana ameapishwa. Ah, kidogo hapo inanikoroga. Wacha tumtafute Lydia eh?
naomba kujua sasa alirudi kwa Kisumu, lakini kutoka arudi huko hata simu nilikuwa nikimpigia simu hata saa 5 ya usiku anashika. Lakini sasa sawa sawa.
Wacha tumpigie.
Alafu nikuulize, ulisoma mara ngapi katiba?
Karibu mara 4. Huyo alikuwa tu wangu, ati nikimwambia kuja anakuja tu, nikitaka nimetaka, ananiambia baby ndio hiyo ni yako.
Shikilia simu yako hapo tumtafute. Anafanya nini Kisumu? Acha tumtafute kwanza, tumtafute Lydia. Ati karibu mara 4 ati naambia hii ni yako, hii katiba ni yako. Usiwe na wasiwasi.
Haina shida tu.
Wewe ndio
Chapter. Leo ni chapter gani hujagusa?
wewe soma tu kwanzia.
Naomba county government.
Lydia,
Eh,
mambo vipi?
poa.
Habari za Kisumu mam?
Niko poa.
Nasikia umetulia tulia uko nyumbani.
Eh.
Mimi naitwa Alex Mwakideu, niko na Captain Emmanuel Mwashumbe. Hii ni Radio 47 mam.
Mambo Lydia,
Hello.
Kisumu ni mvua ama ni jua? Maanake Nairobi unajua kuna nyesha nyesha. Kisumu kuko namna gani?
Kuna mvua?
Hakuna mvua, kwa hivyo ni kuna joto. Unajua Kisumu kuna kuwa na joto wakati kuko hakuna mvua eh?
Mm.
Uko nyumbani ama uko kazini mami?
Niko kwa nyumba.
Uko kwa nyumba. Si tu nikukwambia tu umesalimiwa sana Lydia.
Nimesalimiwa.
Umesalimiwa. Kuna SMS imeingia katika studio na jamaa amesema tukusalimie. Ochieng amesema tukusalimie sana, amekumiss Na ametuambia tukwambie kwamba anakupenda sana Ochieng.
Oh.
Ochibo.
Ochibo Ochieng, unamjua Ochieng?
Sawa.
Ochibo wa Kisumu unamjua? Halo? Lydia? Unamjua Ochibo? Halo? Lydia shatoroka jamani.
Yake kuna matatizo.
Da. Mjanja huyu eh? Ah, huyu ni wale eh?
Good. Hiyo.
Sisi ni wale waliobarikiwa.
Tuliobarikiwa.
Acha tumtafute tena. Umemwambia tu mambo ya Ochieng akakata simu mara moja.
Ochieng.
Mbona akakata simu jamani?
Akaa kuna Ochieng.
Acha tumtafute tena. Hatari. Hatari. Hataki salamu za Ochieng. Lydia. Lydia, kwani hutaki kusalimiwa na Ochieng? Ochibo. Ama anaipenda penzi mita na anaitambua penzi mita huyu. Anaitambua penzi mita. Ameingia katika mtego. Akajitoa. Akajitegua.
Akajinasua.
Akajinasua mtegoni. Na sasa ameamua hata shika simu. Lydia ameingia. Lydia. Ameamua atashika simu ndugu yangu. Lydia. Ni sawa tu, ameamua atashika simu.
Sasa ni kumaanisha kuna Ochibo ama ni vipi?
Ameamua ni kama ni hivyo. Oya, oya, oya bro.
Yes bro.
Huyu msichana wako ni mrembo, ni mjanja.
Sasa hiyo ujanja ameanza tu venye amerudi Kisumu kwa sijui amepewa samaki ya huko ama shida nini, mimi simuelewi kabisa.
Ni mjanja sana.
Hoja Kisumu kama Kisumu, Kisumu hakuna mchezo kule by the way.
Turudie mara ya mwisho tafadhali ndugu yangu.
Ni sawa, nazaregea.
Haya, acha nirudie.
Kwa nini? Acha turegea.
Haya.
Acha tujaribu kumtandikia tena.
Haina shida.
Hata mwambie tu mtu wako hapo ongea.
Mwambie tu mtu wako yuko hapo, ongea naye. Anataka tu iwe direct injection.
Hii sasa ni direct induction. Reverse psychology.
Direct injection. Halo Lydia.
Hey.
Vipi? Mbona untukatia simu mam?
Mimi nimekatika tu yenyewe.
O, imekatika bahati mbaya.
Ya.
Kwani unamjua Ochibo? Ochibo unamjua Ochieng?
Mgani huyo?
Huyo wa Kisumu. Amesema ni Ochieng wa Kisumu. Unamjua?
Ah, hapana, labda sema jina yake ingine.
Kwani boyfriend wako anaitwa nani?
Ya?
Kwani boyfriend wako ni nani?
Mimi sina.
O, wewe hauna, uko single eh?
Ah.
O, lakini kwa hivyo tunaweza kumwambia Ochibo uongee naye labda, manake naona kama ambaye anakupenda, anasema wewe ni crush wake.
Na mmetoa namba yangu wapi?
Hey, mwambie ashikilie.
Kwa Ochieng.
Mwambie ashikilie hapo hapo Lydia.
Yeye amewapea. Amesema anatoka wapi?
Kisumu.
Lydia.
Yo.
Lydia.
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 Wapi?
Nauliza aje Lydia?
Eh.
Ile ukweli kabisa humjui Ochiboy Ochieng?
Yeye simjui.
Okay, ushaikuwa na chali anaitwa Ochieng Ochiboy.
Ochieng nani?
Ochibo, Ochibo.
Ochibo, Ochibo, ushaikuwa na chali anaitwa Ochibo.
Eh, simjui walai.
Okay.
Ushawahi kuwa na chali anaitwa Ochibo?
Wangu basi kitambo sana.
O, kitambo.
Ama tufanye hivi.
Ama labda basi ni huyo ex wako basi labda.
Yeah.
Labda akuwe huyo.
Labda ni
No, inaweza kuwa ni ex, maybe ile jina lake ni lile ni AKA Ochiboy.
Labda ni huyo ex wako basi, labda bado anakutaka tu. So tumwambie aje?
Ate?
Tumwambie vipi?
Siaje?
Tumwambie kwamba ana nafasi katika maisha yako ama haumtaki tena?
Ani simtaki tena.
Au mtaki tena?
Oh, lakini si umesema uko single?
Eh.
No, ni ex, huyu ni ex.
Oh, kwa hivyo hautaki boyfriend sahi?
Ah, nataka tu kukua hivi.
Wataka kukaa peke yako hivyo?
Eh.
Na kwani, ngoja kidogo Lydia dadangu. Kwani Halo.
Hello.
Ex wako alikuwa akiitwa Ochieng.
Ah?
Ex wako alikuwa anaitwa Ochieng.
Eh.
Ex wako alikuwa anaitwa Ochieng.
Eh.
Oh, ex wake alikuwa anaitwa Ochieng, eh?
Ex wake alikuwa anaitwa Ochieng.
Kwani mmeachana lini Lydia na huyu jamaa anasumbua hivi katika SMS? Umemwacha lini mwisho? Mwisho mmeachana lini?
Halo. Ametoka ameenda zake. Amesema yuko single and free to mingle.
Ex alikuwa anaitwa Ochieng. Na huyu ni Amos, ama ni Amos Ochieng.
Ex Amos, huyu ni Amos.
Ama ni Amos Ochieng.
Amos Ochieng.
So mi sio Ochieng.
Oh, wewe uitwa Ochieng, eh?
Oh.
Yes.
Unajua demu wako sasa yuko single, eh?
Yaani yuko single na mimi najua niko na demu.
Ah, basi wewe endelea kujua.
Ah, uko wewe unajua hivyo. Yeye yuko single na amesema hata hataki relationship sahi.
We. Hataki story.
Eh.
Eh. Stock ya viazi bado iko?
Mimi nilidhani Wajaluo wanapendanga mtu na roho moja, kumbe ni hivi.
Eh, wewe endelea kudhani tu.
Ai ai ai.
Stock
Sasa anza kupenda nyama katika ninio, eh? Katika diet yako.
menu.
Sawa.
Sawa.
Wow. Sawa sawa.
Otherwise mambo ni mangapi?
Matatu.
La kwanza,
Sipendi, sitaki, ananichukia.
la pili, la tatu. Tena kwa mpigo zaidi, na ndo penzi mita asubuhi hii ya leo.
Eh.